Bana mambo vipi? Mimi naitwa Official Misosi hapa mwanangu. Leo niko na familia yangu hapa, nataka nipige mastori mawili matatu hapa. Ngoja kwanza tukamfahamu kwa jina zaidi. Wewe familia unaitwa nani kwanza?
Anaitwa Hans Boy hapa, toto la Kigogo.
Au sio? Kwa hiyo ni toto la Kigogo.
Toto la Kigogo kutoka Dodoma.
Wewe mwanangu, wewe ni Mgogo kabisa.
Mimi ni Mgogo piwa, yani halisi. So eti so yule ambaye kachangia damu huku na huku, yani mi piwa, baba Mgogo, mama Mgogo.
Oa, kwani hapa da mwanangu umekuja kufanya issue gani kwanza?
Dami hapa nimekuja na mishe kibao. Nimekuja mishe nilizo piga piga hapa kama mwanaume, nimefanya mishe kibao. Ila mwisho wa siku kutoka home nimetoka kwa ajili ya kuja kuisaka nini? Sanaa. Umeona, nimekuja nimefikia kwenye mishe za hapa na pale ili niweze kupata kahela kidogo chakula nini, lakini nimejiwekeza kwenye sanaa.
Ah, okay. Na mpaka sasa na sanaa ulivyoianza, wewe unaionaje mpaka kwa saizi?
Jinsi ninavyoiona inakuja, naona kama matokeo yanakuja kwa mimi ninavyoona, kwa sababu nilipoanzia na sasa hivi nilipofikia, ni naona kuna kaumbali fulani ambacho nishavuka, yaani kuna level nishaitoka sasa hivi.
Okay, na ni changamoto gani ambayo unaipata saizi kwa sanaa?
Changamoto ninazokutana nazo kwenye sanaa bwana, nakutana na watu tofauti tofauti ambao labda mameneja ambao wananimanage mimi na watu ambao nakutana nao wa kushuti nao, wengi wanakuwa na vipengele tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo nakutana nazo mimi nikiwa nipo location labda.
Ah, okay. Na aliyekushawishi sana sana kuingia kwenye sanaa au aliyekutia moyo sana sana kwenye sanaa ni nani?
Mimi kwenye sanaa yangu mimi kwanza kuingia kwenye sanaa niliingia mwenyewe, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na shuti shuti viklipu na virusha TikTok, kama unavyojua ukifungua akaunti ya TikTok. Kwa hiyo nikirusha vile viklipu watu wakawa wanasema wewe jamaa unajua, umeona. Kwa hiyo nikasema kama najua ngoja basi niingie kwenye sanaa mazima. Kwa hiyo ndo nikaingia pale kwenye sanaa na mpaka sasa hivi naona kama nafanya vizuri, na wale mashabiki zangu bado niko nao wananiunga mkono. Umeona? Ambia wa jamaa sasa hivi ushaenda sehemu pakubwa.
Ah, poa poa mwanangu, mimi nakubali sana mwanangu, fresh kabisa. Kwa saizi mwanangu, yani unaishi vizuri sana saizi kwenye sanaa. Nasikia sanaa ina changamoto nyingi sana ambayo yani kuna muda mwingine yani inakukatisha tamaa. Wewe hujawahi kukutana nayo?
Kwangu mimi hiyo nimekutana nayo mara nyingi sana, sio mara moja, ni mara nyingi nimekutana nayo. Na imenikatisha sana tamaa, sababu kuna mtu mwingine unakutana naye unaambia bana blaza, mimi na kipaji nataka tufanye kitu, anakwambia hebu tutesti, afu baadaye akakwambia mdogo wangu hauna kitu, kwa hiyo tafuta kazi ya kufanya. Kuna mwingine ukiposti pale kitu chako mtandaoni anakwambia oya, nenda kashike jembe ukalime, umeona? Lakini kama utokaza moyo basi lazima utadondoka. Lakini kama unakipigania hicho kitu chako kwamba hichi kitu lazima kinitoe, kwa lazima yani upambane, hata ukiambiwa maneno gani ya kukatisha tamaa, ila we lazima upambane. Kwa hiyo mimi napambana kwa sababu kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu.
Okay, na unamkubali msanii gani zaidi hapa wa Bongo?
Wa aina gani? Wa kuchekesha au filamu?
Yoyote yule ambao unamkubali sana, kuchekesha au filamu au yoyote yani.
Kwa wasanii ambao wa kushuti wa filamu namkubali sana Kevi.
Kevi unamkubali sana.
Kevi namkubali. Alafu tukija na nani KP naye kidogo namkubali kwa wasanii wa sasa hivi. Tukija kwenye klipu sana sana chipukizi ndo hapo kibao kama wakina Kidege, wakina Baba Angela, au ndo nawakubali, wakina Steve, umeona.
Okay, kwa hiyo saizi labda ukikutana na msanii yoyote kama labda Kevi au KP au Steve, wewe unatamani sana sana kusaidie nini?
Mimi cha kwanza nitawaomba support, kama watahitaji kunisaidia basi watanisaidia, sababu kitu ambacho mimi napambana sana nipate support ya mtu ambaye yupo juu yangu mimi.
Ah, okay, sawa sawa banangu, asante sana manangu kwa hichi kipindi. Leo bana mimi nilikuwa na familia yangu hii hapa ina kipaji cha kuigiza, na kama Utakuwa unahitaji cast ya kiume, huyu mshikaji sana anajua kuigiza sana sana sana. Na tungekuwa tuna muda hapa tungejaribisha hapa na tungemtesti kama anajua kuigiza au la. Usisahau kucomment mwanangu, kushare hata kwa watu watatu, utakuwa umeua sana mwanangu. Usisahau kunifollow sasa.